Tumekuja kwenye kongamano hili kwa ajili ya kupata uzoefu. Tutakuwa very serious, sema amen, very serious. Kwa sababu Mungu mbinguni haangalii quantity, anaangalia quality. Na hata anapotuangalia sisi, anaangalia ule uthamani tulionao, uthamani tulio nini? Tulionao. Na ninamshukuru Mungu, najaribu kuweka uzito mkubwa juu ya kuwasikiliza. Sema amina. Ya, jana nimeongea na viongozi wetu hapa, nikaambia walimu kama hawa huwezi ukawapa dakika 40 50, hawawezi kutoa kitu. Hiyo dakika 40 ni introduction. Sema amina. Alafu anatafuta sakafu ya kuingia. Sema amina. Alafu kuna wakati anasulia anakuambia maisha yake ya mtumishi. Na hayo ndio tunahitaji hasa kwenye safari hii. Na hasa kwetu sisi, hasa bara la Afrika, bara la nini? La Afrika. Tunahitaji sana wazee katika ambao wamezaliwa kwenye nchi zetu hizi, kwa maana wanauelewa utamaduni wetu, wanaelewa culture yetu na wanaelewa jinsi tunavyoenenda. Kwa hiyo nilitaka kwamba nani kwa walimu wetu hawa tuchukulie uzito. Wakati mwingine unaweza ukafika hapo. Kuna siku moja nilikutana na nilikuwa Mbeya miaka mingi kidogo kama 20 hivi. Tulikuwa mtumishi wa Mungu Bonki alikuwa anahubiri Mbeya. Alafu akatokea jamaa mmoja akaja naye akaangalia mpaka mwisho, bwana, mimi naweza kuhubiri kuliko yeye. Injili gani? Injili yake ndogo tu, lakini sijui kwa nini anakusanya watu wote hapa. Issue sio yale maneno anayoongea. Issue ni jinsi alivyotembea na Mungu. Kwa hiyo vijana wengi leo utakuta atakuwa na maneno mengi kwa sababu ana uwezo wa kuyachanganya misamiati na nini, lakini hapana agano ulilokuwa nalo na Mungu. Ndio maana Waefeso nasema enendeni kama inavyostahili uwito wenu mlio nini itiwa. Alafu akamalizia kwa unyenyekevu wote. Amen. Wokuwadhi. Kila mmoja anatakiwa angalie wito ambao amefanya nini? Ameitiwa. Unaangalia wito. Wito. Mtu yeyote ambaye anaelewa wito aliyoitiwa hawezi kujichanganya na vitu vingine. Hawezi. Wewe umepewa mzigo na Mungu, mzigo wa aina fulani, utazungumzia mzigo wa mtu mwingine wakati wa kwako wenyewe mkubwa huo? Lakini ukiona mtu anazungumza habari za watu wengine au anaanza kuwahubiri watu wengine, ujue hana mzigo huyo, hana wito. Ni sawasawa uchukue mama zetu anapoingia leba, unadhani kuna mtu anamsikiliza mwenzake mle ndani? Kila mtu ana yake, na kila mmoja, hakuna hadithi pale, hakuna nini, na hakuna atakayemwambia wewe vipi, wewe vipi. Kila mmoja roho iko wapi? Iko mkononi. Kwa maana kila mmoja ana mzigo wake wa kuushusha. Yesu Kristo alipokuja duniani, alipokuwa ametimiza umri wa miaka 30, akaanza kujidhihirisha kwa makuhani. Siku moja akaingia kama vile inavyosema katika ile Luka 4:18, akaingia mpaka hekaluni, akafungua chuo cha nabii Isaya, akawasomea, Roho wa Mungu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka uliokubalika na siku sasa Mungu. Alafu mwishoni akasema andiko hili limetimia kwenu leo. Watu wote wakamkazia macho, huyu ni nani huyu anazungumza? Na alisoma kile kitabu makusudi ili kuwaeleza, jamani, mimi sijaja hapa kuharibu dini zenu. Mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu hii. Sijaingilia dini zenu, sijaingilia mipango yenu, mipango yenu muendelee. Lakini this is my dream and this is my vision.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me. He has given me an assignment. Na ile anointing ndazungumzia sio mafuta tunagawana ya mzeituni, ni assignment. Wewe kama hauna assignment, hata umiminiwe mangapi hayatafanya kitu mwanangu. Hayatafanya kitu. Kinachofanya kitu ni assignment. Mwalimu wangu anasema yale mafuta ninayozungumzia yanakaa ndani yenu. Hakuna haja ya mtu mwingine kuwafundisha. Lazima uyaibue mafuta yaliyoko ndani mwako. So you need to understand the assignment which God has given you. Na tatizo linalotusumbua sasa, watu hawaelewi majukumu. Hawaelewi. Hawaelewi majukumu. Roho wa Mungu amefananishwa kama moto, Roho wa Mungu amefananishwa kama mafuta, Roho wa Mungu amefananishwa kama upepo, Roho wa Mungu amefananishwa kama muhuri. Hayo yote ni mifano. Lakini Roho wa Mungu akiishi ndani mwako, yale mafuta yakiweko ndani mwako, lazima utaelewa jinsi ilivyo. Na tatizo linalotokea leo, unakuta wahubiri wanagongana wao kwa wao, wakati mwingine wanashambuliana wao kwa wao, kama mmoja ni bora kuliko mwingine, ni kwa sababu hawana assignment. Assignment. Kama hapa Dar es Salaam kuna wahubiri 10, alafu wote wanahubiri injili aina moja, ina maana kuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Revival haitashuka. Ndio hiyo unakuta shida, alafu mnaishia kwenye pati za kula na kunywa. Oh, haleluya, mitume tunakula sasa, tunakata nyama, uhuni mtupu ule. Sema amina. Kitu kimoja, assignment. Lazima uelewe assignment ambayo Mungu amekupa. Umeitwa kufanya nini? Wote tu watumishi, lakini umeitwa kufanya nini? Na hata mwenzangu kwambia bwana mimi ni nabii, mwambia sawa, weka ndani assignment yako ni nini? Ili tujue kama tunaelewana. Tujue kama tunafanya nini? Tunaelewana. Ndio maana ukiangalia maisha ya wenzetu, chukua maisha ya Elia, chukua maisha ya Elisha, Musa, kila mmoja, wote waliitwa na Mungu, lakini kila mmoja alipewa assignment ya tofauti. Yeremia pamoja na assignment aliyopewa na kuwa one of the powerful prophets, haleluya, ambaye alikuwa ni powerful intercessor, lakini hatuoni mambo ya healing akifanya. Lakini alikuwa ni jicho na alibeba mzigo, alibeba nini? Mzigo mpaka analia, laiti kichwa changu kuwa maji na macho yangu yawe chemchemi, yawe chemchemi, yawe chemchemi. Alafu na Mungu akamwekea kikwazo, tabu, usioe. Hakuwa na mke, lakini hakuwa hanithi. Hiyo uwezo, hakuwa na mke na uelewe hakuwa nini? Hanithi, alikuwa ni rijali. Lakini Mungu akamwambia usioe, na akaprove kwa kuwa mwana maombi. Sasa wewe hapo una mafuta, una mke, una watoto, bado unazini. Uko ovyo sana, ovyo sana, ovyo sana. Hatuwezi kupata revival. Lazima tuelezane ukweli kama tunataka kuiponya nchi. Hatuwezi kukubaliana na udhaifu. Kuna hawa manabii wachache hatukueleza habari za zao. Daniel hatukuelezwa mke wake, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego hatukuelezwa. Umenielewa? Kwa sababu wote walihasiwa wale. Nenda kasome vile theology, walihasiwa. Walipochukuliwa Babylon wakatendewa jeuri, wakafanya nini? Wakahasiwa. Ndio maana uwezo ukasikia habari za wake. Na wala utasikia skendo yote ya mwanamke wala kuminya hivi alikuwepo. Lakini pamoja na kuhasiwa, sema amina, na kunyimwa haki zao halali ambazo ziliwekwa kwenye bustani ya Eden, lakini walikuwa ni waaminifu mbele za Mungu. Waaminifu. Lakini Yeremia yeye aliambiwa usioe. Akaona hapa ni bane kuwa mwana maombi. Sisi Mungu ametupa neema, ametupaka mafuta ya utume.
Amepaka mafuta unabii, ametupa wake na watoto, lakini bado unazini hivyo ovyo kabisa, ovyo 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 ovyo. We have to be serious. Kama tunataka tuvuke level hii, miujiza yote unaona leo hii manabii, mitume wanaifanya hivi hivi na hivi, ni beyond the standard ambayo Yesu Kristo anataka tuende nayo. Alisema, those who believe in me and this sign shall follow me, they shall do greater. Yaani watafanya makubwa kuliko ya kwangu. Niambie, nani amefanya makubwa kuliko ya Yesu? Nani? Unazunguka pia tu kutoa pepo tu pepo, alafu unabatiza majina, huyu ametoka India, huyu ametoka Kameruni. Achana na misamiati, tunataka ngoma ionekane, ngoma. Kwa sababu hii kutoa pepo hii ni kazi ya waumini walioamini. Ananiambia Marko, ishara hizi zafuatana hawa nani? Waaminio watanena kwa lugha mpya, washirika wako hawaneni kwa lugha mpya, watatoa pepo, hawatoi pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa, na ni ishara zafuata wote walio nini? Amini. Lakini sisi mitume na manabii tunakwenda kwenye big issue ambazo wao wameshindwa, sisi tunakwenda na revelation, tunakwenda na revelation. Sasa mtume amesimama naye anakazana pepo tu, toka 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 toka. Alafu hapo akishamaliza anakamata mbegu. Tutafika kweli hapo? Tutafika. Ndio maana sema mwenende kama inavyostahili wito nini? Wito wenu. Inatakiwa mtume uwe na nguvu ya kuona. Wakati watu wote wameshindwa wanakuja kwako kama master. Yaani wewe unatakiwa utoe solution katika maeneo ambayo wameshindwa. Amen. Maeneo wamefanya nini? Wameshindwa. Na grace hiyo Mungu ametupa. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ukanyaga nyoka na hakuna kitu kitakachowazuru. Hakuna kitu kitakachowazuru. Kwani kila mmoja aangalie wito. Yesu yeye akasema kwamba bwana, mimi sijaja kuingilia dini zenu, mimi nimekuja kuwafariji waliao, kutangaza mwaka Bwana na kuponya wagonjwa nini basi. Huko mambo ya hekalu mtajua wenyewe, huko mtajua wenyewe, lakini mimi assignment yangu ni hii. Tumemaliza. Sasa wewe lazima ili uweze kwenda vizuri, put your assignment on top of the table. Vision hiyo inaitwa vision. Sasa watu wanaibiana ujumbe tu. Anakaa kwenye TV anaangalia mhubiri mmoja Marekani anahubirije, anachukua na ukope anauleta hapa analukaluka ovyo tu. Ndio maana unakuta kwamba ujumbe na maisha yake havifanani. Usiwe kasuku, sema amina. Ujumbe unaohubiri ufanane na maisha yako. Ufanane na nini? Na maisha. Na ukiona mtu yote anahubiri ujumbe ambao uko very powerful na unatoa majibu, lakini maisha yake tofauti, ujue kakopi huyo, kakopi. Amekopi tu. Kuna watu wameingia kwenye maombi muda mrefu na Mungu akasema nini nao, alafu akatoa ule ujumbe. Ujumbe anasema fanya kazi, na huyu kasuku naye akiutoa unakwenda vizuri. Lakini sasa watu wanashangaa, mbona ujumbe mzuri lakini huyu mtu kuanzia hapa kwenda chini ovyo, yuko ovyo. Sasa anashindwa kuelewa huyu Mungu mbona anatumia ovyo, kumbe jamaa amekopi. Mimi namwomba Mungu, kwa hiyo naipenda kukopi jumbe za watu. Siku moja yuko kwenye conference, alafu kutane na ujumbe original unakokwenda. Yuko rafiki yangu mmoja alikuwa na ujumbe wake kukopi. Sasa tulikuwa kwenye conference South Africa. Alafu sasa jamaa nao akamwita jamaa mmoja huyo African American, naye akawa amekuja. Yaani mwenye original akawa amefika. Aliniambia kabisa, my boy, I cannot preach, I cannot preach. Nikamwambia kwa nini usi ule ujumbe utoe ule uliotoa kule hivi na hivi? Hapana, hapana, hapana. Nafahamu ule nilichomoa yule jamaa. Watu wanachomoa, wanabeba jumbe. Na dalili ni hizo, unakuta mtu anahubiri vizuri mpaka jasho unatoka, anointing unaiona, lakini ujumbe hauendi sawa sawa na nini? Na maisha yanayoishi. Ujue huyo jamaa amefanya nini? Amekopi. Mwambie jirani yako usiwe kasuku. Ujumbe lazima ufanane. Huwezi ukasema kwamba kuna nguvu za Mungu zinalinda, Mungu anaona kila mahala, alafu mwenyewe vile vile uko ovyo. Na kinachosumbua watu ni kwamba hawayaishi wanayoyaongea, kwa sababu ujumbe ule wamefanya nini? Wamekopi.
Hakuingia kwenye maombi na kupata ujumbe. Maana ukiupata ujumbe kutoka juu, ule ujumbe una maelekezo. Una maelekezo. Na ukifuata ujumbe ambao umetoka juu na maelekezo, hata hivi vitu vingine vyote hivi vyote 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 vitatokea hata kabla hujaona. Yesu mwenyewe amesema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Sasa kwa nini unasema kazi ni ngumu? Hapana, ondoka kwenye copy, njoo kwenye original. Original. Nira yangu ni nini? Na mzigo wangu ni nini? Na mzigo wake ni nini? Ni fungu la 10. Fungu la 10 tu. Na watumishi ni wagumu kweli kutoa fungu la nini? Wagumu sana. Anaweza akatoa fungu la 10, fungu la 10 kama ni sijui 100,000, 200,000 sana, lakini Mungu ambariki kama milioni 10, alafu atoe milioni 1. Unaona anaanza kuipangia jinsi ya kwenda. Ndio unapojiumiza hapo. Ukiwa mwaminifu kwa dogo, Mungu atakuamini kwa kubwa. Amen. Ni mabingwa sisi kuambia watu watoe, lakini sisi wenyewe hatutaki kuwa mstari wa mbele. Ndio maana utabaki hapo hapo sasa, utabaki hapo hapo. Hapo baadaye unapokea hela za ujanja ujanja tu, ujanja ujanja. Na hela za ujanja ujanja zikija unazipokea. Lakini Mungu anaweza kukuletea homa ya aina fulani ikakugharimu kuliko hela za ujanja. Biblia inakuambia unaweka kwenye mfuko ulio nini? Uliotoboka. Kuna kahoma fulani tu katakuja. Tena kenyewe kahoma kenyewe hakana jina. Ndio unahangaika tu Aga Khan, wewe, wewe mpaka zile zote za ujanja zifanye nini ziishi. Na unakolala wewe ndio aliamkia Mungu. Yeye kitu alafu yeye hana dogo, hana nini? Hana dogo. Huwa ananyosha mambo yake, yeye hana dogo. Hata ukaona mwenzako amebarikiwa, pup, usikimbilie zile baraka. We imba ule wimbo, usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine na mimi unikumbuke. Hata kukumbuka tu. Hata kukumbuka. Usiige kitu kwa watu unavyoona wanavyokwenda. Kwa sababu kuna wengine blessings zao zinaanzia mapema sana. Miaka 20, 25 ana maviete na nini. Wengine wanakuja kupata akiwa na miaka 50. Wengine mpaka wanamaliza miaka 60 alafu wanakuja kuinuliwa na wajukuu zao. Sema amina. Wanapokea huko. Yaani kila mmoja na mduara wake, na hiko kitu huwezi ukakielewa mpaka umekuwa na vision na kuunderstand the call which God has given you. Lakini tatizo sisi watu hawajui wito alioitiwa. Hajui wito alioitiwa. Mtu anakuambia tu mimi ni mchungaji, ni mchungaji ndio. Ndio, mchungaji onyesha kundi, hata kama ni watu wanne unao. Hata kama ni watu wa nini? Wanne unao, waonyeshe. Usiwe briefcase pastor. Kwa sababu ile utakuwa unajidanganya mwenyewe, alafu na umri unafanya nini? Unaenda. Na kazi ya uchungaji nakwambia ni ngumu. Maana kukaa na washirika mpaka washirika wakuzoee wewe, alafu wakupe support. Kuna safari ya miaka 3, 4 mpaka 5. Ndio maana wengi wanatoroka kwenye hiyo kazi, unaingia tu kwenye uinjilisti, maana unazunguka ukipiga hapa, ukipiga hapa, ukipiga hapa, maokoto umepata, mtu umesave. Na ndio maana unakuta kwamba muonekano wa mwinjilisti na mchungaji ni tofauti. Mchungaji anaweza kashinda na koti moja mwaka mzima, lakini mwinjilisti anabadilisha vitu vingi na saluni anakwenda. Umeona hapo? Kwa sababu hana kitu cha kupoteza. Amen. Alafu bahati mbaya sasa Mungu akuite Mwanalumango. Umeelewa bwana? Ni tofauti kabisa na yule ambaye atakuwa na kanisa Mbezi. Maana Mbezi ukipata waumini watatu tu wanafanya kazi tu, hata kama kila mmoja anapokea 300,000 300,000, au wakitoa fungu la 10 na 50 50, umeshtuka mjini. Huyu wa Mwanalumango huyu mpaka avune, alafu hakikishe kwenye soko kauza aje. Sangapi hapo? Lakini ninachomshukuru Mungu, kila mmoja atambariki sawa sawa na talanta alizompa. Hivyo ukiona mchungaji yoyote yuko kijijini, sijui amechoka, yuko na hali mbaya, usijaribu kumdharau. Maana lile eneo wewe huliwezi. Huliwezi. Wewe unaweza ukaenda kukaa sehemu, unakunywa chai ya rangi na kipande cha muhogo umemaliza. Wakati umezoea pakula pizza, sijui milkshake, sijui na nini.
Ukiingia kwenye maombi majuisi yamezunguka hapo, yani utazani huko kwenye five star hotel. Lakini yule jamaa anakupigia nini, chai ya rangi na kipande cha nini cha mwongo. Wakati mwingine ni kiazi tu amemaliza, na bado analima shamba, alafu anaenda kwenye ibada na anarudi na watoto wake wote wanasomea Kanumba. Umeona? Alafu bado anasema Yesu ni mwema. We huwezi hiyo. Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa addicted sana na Coca-Cola. Sema Coca-Cola. Yaani nisipokunywa Coca-Cola walau ka glasi kamoja hivi, mwili wote unavurugika. Kwa nini nilikuwa napata tabu sana nikiingia vijijini hakuna Coca-Cola na una yaani lazima nipate cup ndio kidogo nafuu. Ikanipa ugonjwa, nikaa siendi maeneo hakuna Coca-Cola. Na Mungu akasema nitakunyoosha tu. Sema amina, nitakunyoosha. Yaani kuna kitu unakuwa addicted. Unaona wewe uko mjini hapa, alafu umeambiwa uende wapi kijijini? Unawaza huko kijijini kuna gari la kwenda na kurudi, kwa sababu huwezi ukalala mazingira yale, mazingira huwezi. Na ndivyo tulivyo wengi wa mjini huko. Wewe huko ni under probation apostle, you're not a full apostle. Apostle analala popote mwanangu, analala popote. Hiyo nitaka kueleza. Analala nini? Popote, kwa maana atakwenda mahala asipopataka. Anasema saa itafika ndio utakwenda usipopataka. Mungu anamwambia Petro, wewe unatoka hapa unatii, unaingia vijijini huko Mwanalumango huko, jioni umesharudi mapema. Tulikuwa nakaa sana, umelala huko? Umelala? Sasa ukimuona mtumishi yoyote yuko kijijini anaendelea, hata kama ana watu wanne, mheshimu. Mheshimu. Na kijijini sio masiara, unaweza ukapiga injili miaka 3 ndio unapata watu 25. Tena wambinde. Lakini hapa mjini inaweza ukitega nyavu yako vizuri, ukaweka kwa vizuri, ukaweka mziki, kwa sababu wengi wana msongo wa mawazo, umenielewa? Yale ma frustration. Ukipa nyimbo anafika kanisani kwa ajili ya entertainment tu, kutulia na makesikesi fulani. Huku unakusanya tu, lakini sio kijijini. Maana kijijini kwanza hela hakuna, mzunguko wa hela ni mbovu, alafu wanga wako chungu nzima, wanalogana usiku. Hapa mjini hata mapepo yanaona aibu kwa sababu wengi wameenda shule, umenielewa? Mimi nataka tuwaheshimu watumishi wote walioko vijijini, na hasa kwenye kijiji cha mama yako. Heshimu. Amen. Na kama una mtumishi yoyote unamuelewa yuko kijijini hivi na hivi, mpe support. Tena yule ukimpa support hata ya viatu viwili na kashati, yule atakuombea usiku kucha yule. Huyu wa mjini hata ukimpa 200,000 kwanza ndogo hiyo. Akuombei sana. Hata sasa tu ubarikiwe. Wanaombea yuko kule Mwanalumango. Na kueleza hiyo siri. Kwa nini tuwaheshimu watumishi wote? Kila mmoja kuna jinsi alivyo nini? Alivyoitwa. Kuna walioitwa mjini, kuna walioitwa wapi, walioitwa kila sehemu. Watu wameitwa katika maeneo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tuwaheshimu wale, alafu tuchukulia nao. Lakini pamoja na yote haya, lazima tushike amri 10 tukaweza kuishi. Ndio maana ile mission kubwa ambayo aliyofanya kina Daniel, huwezi ukasikia yote kwa sababu wale wote waliasiwa, hakuna skendo yote ile, hakuna skendo. Hata Elia naye, Elisha, wote waliasiwa. Ndio maana Elia aliweza kulalia hata kitanda cha mjane. Wewe ni rijali unalalia kitanda, si utaumuka bwana. Yule alikuwa hana. Na hata yule mama mjane alivyomuita alikuwa anajua huyu jamaa na mimi tunafanana. Sema amina. Unaona? Sijui unanielewa nasema hapo. Unakumbuka alipoenda kula chakula pale, Mungu akaona huyu jamaa atazoea kula kwa wajane miaka yote huyu. Ndio Mungu akafanya analolijua yeye, mtoto kafa pa. Na kwa miaka yote ya zamani, mara nyingi ukipokea mgeni amekuja ghafla namna hii imetokea, yule mgeni anahesabika ana nuksi. Walikuwa wanakwenda kwa kutumia hisia. Ndio maana wale manahodha merikebu ile iliyomtupa Yona wale walitumia nini? Hisia na experience. Walipoona mzigo meli aliendi, kila wanamwaga mizigo huko na huko haiendi, baadaye akasema hebu tutafute humu ndani mgeni ni nani?
Hiyo inaitwa experience. Ndio maana mnahitaji wazee. Sio kila kitu mpaka ufunuliwe namna hii, kuna uzoefu. Mgeni ni nani? Yona akajua hapa nitachinjwa, akajitokeza mwenyewe, mnitupe. Sijui unaelewa hapo? Wale walitumia experience. Kwa sababu siku zote tunakwenda, kuna mtu ana nuksi humu ndani, tutafute mgeni ni nani ambaye tunatembea naye humu ndani. Na hiyo inakuambia hata nyumbani kwako unakaa na mke wako vizuri, mnaishi vizuri, ghafla anaanza kuimba nyimbo za mafumbo. Usiseme kuna pepo, mwaulize watoto humu ndani wiki ile alitembelea nani? Unamaliza hiyo kesi. Kuna vitu vingine uhitaji mpaka ufunuliwe. Unauliza watoto nani? Alikuja fulani. Sawa sawa. Huyo huyo unalala naye sambamba. Sema amina. Hiyo inaitwa experience. Amen. Sasa yule mtoto akafa, yule binti akafanya nini? Akafa. Ilikuwa ngumu, mama akambana Elia, nipe mwanangu, nipe mwanangu. Na nafikiri alipiga maombi akagoma. Na kuonyesha aligoma, ndibidi akamchukua akajifungia wapi? Chumbani, akamwacha mama. Ile yani mahangaiko ya kufufua. Na akapiga kule tena yakakataa. Na mama anapiga mlango, mwanangu, akaona makubwa. Akasema liwalo na nini? Na liwe. Ndio akalalia mdomo kwa mdomo, tumbo kwa tumbo na nini. Mungu akaona hapa kuna kosa la kubaka, akamuinua haraka yule bwana. Akamuinua nini? Haraka. Sasa vijana watumishi wachanga wananifurahisha. Wao walalii maiti, analalia anayepumua. Ndio shida hapo sasa. Ndio shida inapotokea. Hapo ndio shida inapo nini? Inapotokea sasa. Sema amina. Alafu anakutana na chemistry ile, anashindwa kujizuia. Shindwa kujizuia. Maana ile huwezi ukakemea pepo toka, huwezi ukatoa. Mungu alishafanya utafiti wake na research, amefanya majaribio yote. Akajua maombi hayafanyi kazi, kufunga kufanyi kazi, unaweza ukanena kwa lugha na huku unazini. Ndio maana akasema ukiona mwanamke mzuri tazama wapi? Chini. Kwa ajili ya zinaa, usimguse nini? Mwanamke yamekushinda, ufanye nini? Kimbia. Hiyo Mungu amefanya utafiti. Kwa hiyo unapokimbia wewe sio muoga, wewe ndio unatimiza imani. Imani chanzo yake ni kusikia. Kusikia uje kwa neno la nani? La Kristo. Asiyekuwa na imani huwa akimbii. Sisi tunalifuata neno. Umeona? Wakamwili Yesu ndio akaona hakuna cha kukimbia la nini. Jicho kukosesha ng'oa. Aliona ujinga mtupu. Afadhali wa kipofu tu. Yeye alifunga kazi. Lakini mimi nawashauri using'oe jicho, kimbia. Maana hayo macho yako tunayahitaji. Ndio maana nasema hivi, ukiuelewa wito wako, sema amina, utaliishi neno. Lakini nimegundua wengi ambao wanaojichanganya, sijui umeelewa, ni kwamba hawana ufunuo, wao ni wanakopi. Yaani wako kama watoto wa Skewa. Kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Pepo lilishtuka, likushtuka. Hapo baadaye pepo likagundua, huyu si yeye huyu. Ndio pia Paulo tunamfahamu. Wewe ni nani? Akaona ngoma, akashindwa kujiendeleza. Sema amina. Yeah. Kama tutaondoka kuwa watu wa kukopi kopi vitu, tutaiona revival kubwa sana hapa. Lazima umtafute Mungu, Mungu akupe unique revelation ambayo itafanya mambo ya tofauti. Amen. Revelation. Lakini wewe unataka formula ile ile. Haiwezekani. Hii injili ni sana mbio za nini? Za relay, za kupokezana vijiti. Huyu anakwenda 100 meter, anampatia mwingine. Mwingine 100 meter, anampa mwingine. Mwingine anamalizia ile 400 nini? 400 meter, anamalizia. Lakini watu wengine wanataka ashikilie kijiti yeye zote hizo 400 zote, hatutafika. Waachie wengine wafanye. Huwezi ukafanya kazi yote peke yako, na hiki ndio kitu kinazuia uamsho. Mungu anasema siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota nini? Ndoto. Vijana maono, wazee nini? Ndoto. Sasa tuna kazi ya kujua vijana ni wanani na wazee ni wanani. Nilikutana na mwanasayansi mmoja juzi, wamefanya utafiti wao, alafu akagundua watoto Ni mwaka mmoja mpaka miaka 29, wote hao ni watoto. Vijana ni miaka 30, haleluya, mpaka 64. Alafu middle age, sema amina, ni 65 mpaka 80. Alafu wazee sasa ni 80 kwenda juu. Sasa unakuta kijana mdogo tu eti miaka 30, mtoto tu miaka 35 aita na kitanda tu, sisi ni kwa wazee. Wewe unajiroga, unajiroga ovyo kabisa. Ovyo. Kwa sababu tu umeweka ndevu tu. Mbuzi ana ndevu, kambale ana ndevu, hiyo si ndevu, si issue. Issue ni majibu unayoyatoa. Majibu unayoyatoa. Nao vijana wengi wameisha zeeka, wamekuwa kama wazee, wamekwisha namna hii. Wamekwisha, wamekwisha. Wamekwisha. Wakati Mungu anawataka mwajibike. Muifanye kazi. Ndio maana wakina Petro wakachukuliwa pale kuwa kama chief apostle. Petro hakupendelewa yule. Mungu alileta quiz, alitoa mtihani kadogo tu. Wananisema huko ni nani? Kila mmoja anahangaika. Sijui Musa hivi na hivi hivi na hivi. Lakini Petro akasema ni Kristo mwana wa Mungu. Akasema hapo hapo nitaweka msingi. Alafu Mungu ana desturi, anatafuta wenye kiherehere. Akawahi jibu likapotea. Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia nije? Yesu akamwambia njoo. Wengine wote wanatetemeka, yeye jamaa akatembea. Alipiga hatua chache, alafu uoga ukamjia, lakini alitembea juu ya maji. Ni watu ambao wanakwenda kwa mpangilio. Wewe kujaribu utaki. Hata kumwombea mgonjwa, anambia Mungu nifunulie, nimuombee au nisimuombee? Wewe ovyo kabisa. Ovyo, ovyo kabisa. Huu sio wakati wa kumuuliza Mungu nimuombee au nisimuombee. Yeye amekwambia hivi, mtaweka mikono juu ya mgonjwa atapata nini? Afya. Full stop. Piga ngoma. Mgonjwa akishafika kwako usimpe masharti magumu mpaka unamchanganya. Kitendo cha yeye kutoka nyumbani kwake mpaka kufika kwako ni zaidi ya punje ya haradali. Maliza ngoma alafu mnamalizia mengine. Sema amina. Wewe unaweka masharti mengi, unajua vilienda vilienda. Wewe ni ovyo sana. Sema amina. Lazima uelewe wito ulioitiwa. Alafu ukishaelewa wito, kuna vision atakupa. Alafu kuna maelekezo atakupa. Hayo maelekezo hata ukiamka usiku bila kuomba, Mungu ataonekana. Alafu kuna ile general teaching sasa, ambayo ile sasa unakwenda unajifunza maeneo mbalimbali. Unaweza ukasoma somo fulani, somo fulani, somo fulani, lakini kuna ile ambayo funguo yako ile uamke, ngoma inashoka. Hiyo ndio nakwambia uitafute. Tafuta uso wa Mungu. Na kama unao marafiki zako ambao ni wabovu, achana nao kuanzia leo. Tafuta watu walio powerful spiritual ambao wanaweza wakakukemea hata unapompiga mke wako. Unakuwa na jitu ovyo tu, unampiga mke wako, anakuambia ndio wanawake sio wanawake, achana naye huyo, atakumuiza. Kwani Biblia haijasema ishi na wake zenu kwa akili? Sasa mwenye akili atapiga mke? Ina maana wewe ni bwakila, umeelewana bwana? Wewe ni ovyo. Huwezi ukapiga mke. Mke mpe majibu yote yanayo nini? Yanayotakiwa. Sema amina. Na lazima aulize maswali kwa maana yeye ndiye mlinzi pekee. Mungu anasema nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Wewe utake usitake, yeye ni sungusungu. Yeye ni sungusungu, utake usitake. Sasa ni kwa sababu hujui. Wewe unasema mimi bana ni mtumishi wa Mungu na nini, usinisumbue, ninatumikia Mungu. No, wewe ni mtumishi wa Mungu hao nje, lakini kwa huku wewe ni husband. Sasa yeye mwenyewe anakubeba kifuani muda wote unafurahi. Sasa uwezo ukaona kwamba ni zaidi yao unahudumia huko. Hivi ni vitu vya kuweza kuelewa. Anasema ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa fikiria, unamkorofisha mke wako, unamnyima hela, wakati mwingine hata unamtukana, unamdhalilisha. Alafu siku kitandani unalala, unakoroma. Mama anainuka, anatamani akuchome kisu. Wanangu, ogopa mtu ambaye anaweza akakuua usiku. Sema amina. Ogopa. Ndio maana wanawake wengine vita zikifyatuka anakumaliza. Anakumaliza. Akiona ujinga anakata hizo sehemu za chini anatupa huko. Yuko tayari kwenda jela. Hujasikia hayo? Tunaishi duniani. Ishini na wake zenu kwa nini? Unatakiwa ujibu maswali yote anayokuuliza. Useme mimi ni mtume, mtume, mtume. Hapo nyumbani we ni baba. Hapo nyumbani we ni mama.
Lazima mswali ujibu. Alafu bahati nzuri wa mama wana neema ya kuona hatari. Unaweza kuwa na rafiki yako mzuri kabisa, lakini mama anakuambia huyu hafai, hafai. Yaani tatizo la wamama, wanahisi vitu lakini hawana evidence. Sasa mpaka uwe na akili ndio utashtuka. Ndio maana kuna issue nyingi sana wanazijua juu yako, lakini kwa sababu hawana ushahidi anabaki anagunaguna tu. Maana uwe mwangalifu, ninasikia, unajua hivi na hivi hivi na hivi, hawanaga ushahidi. Lakini mimi naomba Mungu akamate ushahidi. Na mama hawana nini? Hawana ushahidi. Sasa nataka kuambia hivi, kwetu sisi watumishi wa Mungu, tukilegea kwenye mambo haya, hata kama Mungu atatuhifadhi, revival haitaenda. Nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa nikiongea na watumishi Zambia, nilikuwa Zambia, nikaongea nao, nikamwambia unafahamu wakati mwingine unaweza ukafanya kosa lakini bado ukaona pepo unakemea zinatoka. Sasa watu wanashindwa kutofautisha kati ya holiness, amen, na gift of the Spirit. Wewe kama unaishi maisha ya kujichanganya lakini bado unaona Mungu anakutumia, sio kwamba Mungu yuko na wewe, analihurumia kundi unaloliongoza kwa sababu bado hajapata substitute. Akishapata substitute anakuweka hadharani. Sasa mfano kama mimi hapa, okay, ninaongoza watu 200, wote wananiamini, wanaamini kabisa hivi, alafu ninajivuruga mimi. Mungu hawezi kunipiga ghafla. Hawa 200 watakuja kupata matatizo. Anachofanya yeye, anani expose mimi. Wale wanaanza kuona udhaifu wangu, wanauona nini wangu. Wote wakishaelimika ndio Mungu anakubwaga, adondoki hata anasema ajai kwangu sitamtupa kamwe. Sasa usije ukadhani unapojichanganya eti Mungu yuko na wewe. No, anakutime. Alimtime Musa. Musa alifanya makosa mengi tu, alifanya makosa mengi tu, lakini Mungu akaona sasa huyu itakuwaje huyu? Mwachie tu bwana. Kwa sababu alikuwa hana mbadala. Alikuwa anangojea Joshua na Caleb wakue, walikuwa bado laioni wadogo wadogo tu. Lakini walipokuwa wamekomaa Joshua na nani? Na Caleb. Alipofanya kosa la pili, tena kupiga mwamba mara mbili tu, akamwambia ninaomba mafaili yako yote wakabidhi hawa na wewe nyanyua. Caleb akachukua nafasi. Sasa wewe huo ukorofi wako unaufanya kwa sababu bado Caleb hajainuka. Hajainuka. Lakini kitu anachofanya Mungu kwanza, wale watu wanaokutrust wewe anakuweka wazi. Umenielewa bwana? Sasa wote sasa siku akikupiga, tulijua huyo, sisi tunaendelea na Yesu wetu. Kwa maana Mungu hawezi kukubali kupoteza watu wote kwa sababu ya ujinga wako. Ndio maana pamoja na miujiza tunaotumika, anasema ya kwamba watasema tulifanya miujiza sikujui, tulitoa unabii sikujui, niliimba sikujui. Mbona lakini walikuwa wananichangia? No, nilikuwa nangojea substitute. Kinachotupeleka mbinguni ni tunda la nini? La Roho. Lakini karama na miujiza hizi zinatusaidia kwanza kujulikana na vile vile kupata maokoto. Maokoto tunayapata. Sema amina. Hapo hapa na ubishi. Wewe umekutana na mtu ana tatizo la figo, amehangaika huko na huko, umempiga ngoma imekubali. Tunamwambia tu bwana, fikiria mwenyewe. Sema amina. Ndio maana mimi kwa mtumishi wa Mungu kujenga majumba, kujenga magorofa, mimi sishangai. Ni wewe tu umelemaa kwa sababu umeshindwa kutumia nini? Karama ambayo Mungu amekupa. Karama zinafungua njia. Wewe mpaka Mungu anakueleza, ingia nyumba yote, kula vyakula vyote, ukishamaliza ponya wagonjwa. Haleluya. Ina maana usiende kula kwa mtu kama hauna neema ya kuponya. Lazima chakula unachokula ulipie. Unanielewa? Nasema hakusema ombeeni wagonjwa, amesema nini? Ponyeni wagonjwa. Ni sisi ndio tunasema kwamba ngoja tutaombea. Maana anasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, si ndivyo alivyosema? Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu na kadhalika. Ni sisi kwa sababu kuna kitu kinatusumbua sisi kinaitwa Niwekeje silent fear, yani kahofu kandani. Kunakuwa na silent fear fulani hivi. Ukiipiga hivi unaona hii ngoma inaweza kataa, bana sina wasiwasi. Bwana anaweza kuponya leo, kesho, hata wiki ijayo na nini. Ni sisi ndio tunaomba, lakini Mungu akusema tuombe, amesema tuponye. Unaona ngoma hiyo? Alivyosema tu ponyeni, unakwenda kupona leo. Unaona isipotokea itakuwaje? Ngoja tukuombee, Mungu anayaweza. Ndio tunajifichia mle ndani. Tunajifichia. Mimi naomba Mungu upate mtihani siku ambayo nakwenda kuombea kwenye mikutano yako. Kuna siku moja nilikuwa Nyasa huko, Nyasa, ziwani kabisa huko, sehemu za Mbamba Bay, nimehubiri, alafu nikaita wagonjwa, na yule mtangazaji naye miaka mingi kama 30 imepita, mtangazaji naye alikuwa ametangaza leteni maiti, leteni nini na nini. Mimi sina habari kama sasa walikuja wagonjwa wengi sana. Alafu alikuja kipofu mmoja huyo. Yaani haya macho yote yametitia, umeona bwana. Sasa wakati naita bwana, naomba basi wagonjwa wafike na nini, akatangulia yule jamaa. Alivuruga mambo vibaya sana. Sasa natafuta jinsi ya kufanya nini? Ya kumkwepa. Na njia moja ya kumkwepa pale ni kuwaita wagonjwa wengi, unawachanganya pamoja. Hao wenye mapepo sijui kibwengo kinyamkele atatoka tu, afu unang'ang'ania. Kumbe unamruka huyu jamaa, unamruka. Napiga kelele. Ita wagonjwa, ita wagonjwa, watu wametulia. Ita wagonjwa, wote wamenuna. Nikaambia basi nikishamwombea huyu siombei tena, wamenuna. Sasa nikawaza, na kuna wazee wengine wamekaa na marungu kule wanataka kuona hizi dini mpya zinavyodanganya watu. Sasa nikaamua kuomba maombi ya kujichomoa, alafu lawama nimpe Yesu. Alafu niliomba kwa nguvu kweli. Baba Mungu, lihimidiwe jina lako, wewe ni Jehova. Mimi ni mwanadamu tu, sina kitu chochote. Sifa zote ni zako. Ukimponya haya, usipomponya aibu ni yako. Na nini? Yaani unajichomoa kwenye maombi, umeona hapo unajichomoa. Wewe bwana, kuna fujo huku kwenye watumishi huku. Sasa nikaomba ili kufanya nini? Kujichomoa. Sasa ile wakati nahangaika hivi, nikafungua macho hivi, ghafla nikaiona mbingu imefanya nini? Imepasuka. Kuna jambo la tofauti, yani imepasuka. Nakuja kuangalia chini, jamaa ameota macho yote. Ameota macho. Kumbe Mungu alikuwa anataka nirudi zero kwanza ili utukufu baki kwake. Yule jamaa kuanza kuruka kuruka kuruka, wagonjwa ndio wanaanza kuja wengi, na mimi nikaanza kuringa, siombei, mmekataa, siombei, siombei, kataa kataa. Kumbe nilikuwa natega maokoto. Akawa ni mhubiri mkubwa sana mbele za Mungu kuliko wetu unaowaona, kwa sababu ya sacrifice aliyoitoa kukaa mahala ambapo ni magumu. Ni kutokuelewa, tunatumia macho yetu. Inategemea wewe umeitwa eneo lipi na umeitwa kwa mission ipi. Ha? Wewe wakati mwingine unasimama kwa sababu unaona unatafuta hela, unaamua kuhubiri somo la mafanikio. Sasa watu wakaangalia somo unalolihubiri na jinsi ulivyo ni vitu viwili nini tofauti kabisa. Utakuona tu kama unataka kuibia watu hela. Wewe hubiri, ukiona mambo hajakaa vizuri, hubiri uaminifu na utii, na bado Mungu atakupa kitu. Mungu atakupa kitu. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka sehemu za Mererani na kwenda Arusha, na nilikuwa wakati naendesha gari kangu ka Corolla kadogo tu. Nikakutana na mtu mmoja njiani, anatweta anatweta anatweta, anaomba lifti. Nikampa tu lifti, wala sikumuuliza. Nikampeleka mpaka Arusha, nikamfikisha sehemu, akachukua tu address yangu. Baadaye naona baada ya siku mbili tatu, wiki moja, amekuja amepata, "Pastor, asante sana, ulinisaidia sana siku ile." Okay, wewe ni nani? Mimi fulani hivi hivi na hivi. Yeah, kuna watu ambao walikuwa wanataka kuja kunyang'anya mimi madini ya Tanzanite, uliniokoa sana. Lakini pamoja na hayo nikasema hapana, nimegundua ni mtumishi wa Mungu.
Benz S-Class na mafuta ya kutumia miaka 2. Kawema kadogo tu. Siku moja nilikuwa muujiza mwingine, nilikutana na mtu mmoja, yeye alikuwa na shida yake, kuna makontena yake aliyaleta kutoka bandarini. Sasa ushuru ule ukawa unamsumbua, wanataka kuyamaliza nini, alikuwa anataka tu kulipa 25 million ili aweze kutoa mzigo watoa auze. Sasa amehangaika kote, hawezi kupata, na mimi hela hiyo sina, lakini kwa sababu ninalo jina, nikafika tu kwa mtu mmoja, nikamwambia bwana, naomba uniazime milioni 25 nitakupatia kesho kutwa. Yule jamaa Maboya, hujawahi kuniomba hela. Ndio, akanipatia ile, mimi nikampa, akatoa mzigo, akaumaliza. Umenielewa bwana? Kuumaliza jamaa, kumbe ule mzigo ulikuwa ni mkubwa mno. Alimekuja akamaliza, akaniletea na V8 na mafuta ya kutumia miaka 2 na plus ile hela. Alafu ile hela nikamrudishia yule milioni 25, akamwambia Maboya, hapana, nipe 10 tu, 15 chukua. Tumaliza kazi. Yaani nawaeleza njia, hakuna haja ya kutumia ujanja ujanja na wizi. Mungu anazo njia. Sio, Mungu anazo nini? Anazo njia zake ambazo unaweza kukuta kwamba anafanya. Nikikusimulia miujiza ni mingi sana, ni mingi mno, mingi mno. Ukiwa mwaminifu na ukienda na ule uwito jinsi ulivyo, Mungu atakusaidia. Na ndio maana wakati mwingine huwa ninaangalia naambia wana wa Mungu, kwa nini msisimame ili muione neema ya nani? Neema ya Mungu. Neema ya nani? Neema ya Mungu. Nimekuja kuwatia moyo, hatima yenu ni njema. Utaniambia, oh bwana, mimi napenda sana lakini nimetapeliwa juzi 400,000. 400,000, simshukuru Mungu. Nakumbuka mwaka wa 2000, kuna jamaa mmoja alinitapeli mimi dola 100,000. Jamaa alitoka South Africa na wazungu fulani wale makaburu wamekuja, walikuja na hela nyingi sana. Nikawapeleka kununua madini almasi, tukapata zote hizi na hivi, na kwa sababu madini yalikuwa ni mengi sana, nikawekea dhamana ya mengine ya ziada, ndio nilipoingizwa kisaka. Sema amina. Maana wale waliniambia watanipa 20%. Nilivyopiga ile, mke wangu aliniambia bwana, usiingie kwenye hivyo vitu, usiingie. Nikaona huyo mjinga nitamsurprise. Maana mimi kila nikikaa hivi naona naendesha V8. Jamaa ametoka hapa mpaka Johannesburg. Wametulia, wakanipigia simu, tumefika. Tunaenda Kimberley. Kesho yake wakafika Kimberley kwenye marketing. Wakauza. Baada ya hapo mtandao ulikoma. Sasa ngoma inayonisumbua hawa wanaodai hela sasa. Alafu na hawa wanaodai hela niliwaambia kabisa hii issue bana, mke wangu asijue. Kwa hiyo walikuwa hawaji nyumbani, wananipigia simu saa 5 ya usiku, saa 6 na saa 8 usiku, na lazima upokee. Usipopokea si watakuja nyumbani. Sasa ikija namna hiyo unatoka unaenda chooni sasa, umenielewa bana? Ndio unaongea nao unarudi. Mama anasema, mbona siku hizi unaenda chooni kila siku usiku? Inawezekana mgonjwa wewe. Nenda ukapime, ajui yanayonikuta. Sema amina. Unachukua hela hapo unapeleka hapa, hapo unakwenda. Ndio hapo nikaona ule ugonjwa unaitwa depression. Utamwelezaje mwenzako pale? Vitaumana, sema amina. Lakini nilimshirikisha binti yangu. Nikamwambia, my daughter, can I trust you? Oh yes, daddy. Nilipomshirikisha na yeye tukalishika ile siku, ugonjwa uliokuwa nao mimi ukahamia na kwake. Tukawa wawili wagonjwa mle ndani. Wawili wagonjwa. Mwaka mzima mpaka yani ukishika simu benki zote nilikuwa nazichukia benki nini zote unazichukia. Unachukua hela hapo unapeleka hapo unapeleka hapo unapeleka hapo. Wale watu mpaka kuja kuelewa kwamba mzigo nilitapeliwa, nimeshaumia zaidi ya milioni 250. Ndio wakaambia ile nyingine wamesamehe. Baada ya miaka 10 toka hapo, wale wananipigia simu, Maboya, we are very sorry but one day we shall pay you back your money. Ni mpaka leo haijatokea. Kwa hiyo mimi nikikuta mtu eti ameibiwa sijui milioni 5 6, ambia usilete fujo, kaa pembeni, nyamaza kimya hapa. Watu wameshapigwa hapa. Shikilia Yesu, endelea mbele.
Lakini Bwana hajaniacha. Nakueleza hivi kukutia moyo, sema amina. Bwana hajafanya nini? Hajaniacha. Na niko vizuri, niko vizuri mwanangu. Sema amina. Niko nini? Niko vizuri. Kumbe Mungu anataka niwe kama nini? Gumegume, sema amina. Hata nikisikia mtu anambia bana nimeibiwa pale milioni 5, okay. Achana naye, fanya hivi na hivi. Kwa sababu kovu ninalo hapa. Kichwa kiliuma mpaka kanyamaza, hapo mpaka nimetulia. Kwa hiyo kupoteza sijui milioni 3, 5, 15 nini, weka pembeni, isivuruge uwito ulioitiwa. Uwito ulioitiwa ni mkubwa kulikoni, na usigombane kwenye vitu vidogo. Mungu atakupa njia. Atakupa nini? Atakupa njia. Amen. Hasa kwa wale vijana wadogo wadogo, wakati mwingine unajikuta mara sijui mtoto wako amefariki na nini, unakuwa na huzuni. Usiumie. Mimi nimepigwa na Mungu mara tatu. Uzao wangu wa kwanza puchu, alafu mapacha wangu puchu, nikawa na hasira mpaka nikawa nakataa kumuomba Mungu, kwa nini unanitesa? Lakini leo ndio naelewa, alinipitisha hapo ili niwe mwalimu kwa watu wengine. Niwe mwalimu kwa watu nini wengine. Kuna vitu vingine vinakuwa vigumu sana. Sijui unanielewa ninachosema hapo? Yeah, sometimes God anaruhusu sisi to go through certain things in order to become the way he wants us to be. Lakini Mungu akikuita kwenye huduma huwezi ukachomoka. Hivi vitu vidogo vidogo, nimekupa huo ushuhuda, hivi vitu vidogo vidogo visichanganye mafuta ambayo ulionayo. Mafuta ulionayo ni muhimu mno. Mafuta ulionayo ni muhimu mno. Shikilia hayo mafuta, shikilia hayo mafuta, shikilia hayo mafuta. Mamangu mimi alikuwa ni chain smoker. Kijiji chetu chote kile walikuwa wanajua, wanasema Maboya kama ana uwezo ambadilishe mama yake. Mimi sasa sihangaiki na mama yangu, ila niliwaombea wazazi wangu wasife bila kumjua Yesu. Na wote waliendelea na ukorofi, lakini mwaka mmoja kabla hawajatwaliwa wote walimpa Yesu maisha. Na niliwazika kwa heshima. Yaani unatoa statement moja alafu unaacha ile ngoma inaendelea. Sijui unanielewa hapo? Ziko challenge nyingi ambazo tunakutana nazo, lakini hizo changamoto haziwezi kuzuia wito ambao sisi Mungu ametuita. Lakini wewe unatakiwa uishi wito jinsi ulivyo. We kama una rafiki yako unamuona mbovu mbovu, achana naye, tafuta marafiki wenye faida. Mungu anawaambia kina mama, mwanamke mwema huitazama biashara kama ina nini? Ina faida. Hawezi kufanya biashara isiyo na nini? Na faida. Unaweka pembeni, lazima kuwe na benefit kwenye hilo. Kwa nini nilitaka tu nimewapa huo ushuhuda ili kuwatia moyo. The more you go deeper, the more you need to pay. Amen. Lakini uzuri wake Mungu atakupa furaha. Kuna siku moja hiyo nazungumza miaka kama 30, 40 iliyopita. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa best wangu sana, aliwahi kupata gari kabla yangu mimi. Na alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipenda sana. Ananiambia, bwana Maboya, Mungu ametusaidia ndio. Ninamshukuru Mungu, lakini moyoni naumia. Moyoni naumia. Nilikuwa naumia. Ananipa lift kabisa, lakini moyoni naumia. Na ninatamani ajigonge huko liharibike, lakini yeye simuelezi. Unaomba mbaya sana hiyo. Hii pepo baya sana hiyo. Kuna siku moja alikuwa anaenda sehemu fulani, basi mimi nikawa yani nasikia sauti kabisa akapate ajali. Lakini yeye ananipenda, tunakuja kwenye gari nakaa vizuri na nini. Mungu akaniambia, Maboya, kwa mchezo huo sikuinui mpaka umbariki mwenzako. Yeye mwenyewe hajui kama mimi nina vita na yeye. Sema amina. Mwenzako akiinuka, control yourself. Amen. Nakueleza hivi ili ubadilike. Nilivyo change ule uteka, Mungu akanibariki. Amen. Na mimi nikikwambia kwamba eti Mungu ameniacha nitakuwa mwongo. Sina shukrani, nimetulia vizuri sana. Amen. Mto wenye kina haupigi kelele. Haupigi nini? Kelele. Mto wenye kina haupigi kelele. Ukitaka kumjua huyu mtu anaishije, usimwangalie yeye, mwangalie mke wake na watoto. Maana yeye inawezekana hizo suti ameazima sehemu na ameshinda saluni anakula peke yake. Umwangalie mke na nini na watoto.
Watoto ndio utajua kwamba this guy is a man of wisdom. Amen. Usisikize maneno yake, oh hivi na hivi, hapana. Mke na nini? Na watoto. Wale ndio wanakupa picha kama huyu mwanaume ni Bwakila au ni Suleiman. Kwa nini nasema hivi? Nataka Bwana awasaidie. Bwana awasaidie. Wameru wana usemi mmoja, ili kuwa na kichwa kikubwa na tumbo dogo kuliko tumbo kubwa kichwa kidogo. Ukilielewa hilo litakusaidia sana. Uwe na kichwa kikubwa tumbo nini? Kuliko tumbo kubwa kichwa nini? Kidogo. Wisdom ni kitu kimoja muhimu sana kwetu leo. Kwa nini nilichokuwa nasema hivi, walk worthy with the call, yani ule wito ambao Mungu amekuitia, ule wito ambao Mungu amefanya nini? Amekuitia. Amekuitia. Ukiuangalia ule wito itakusaidia sana. Na mimi ninaamini ya kwamba wewe hujaingia kwenye utumishi bure. Kuna jambo. Usitumie jina la utume na nabii kama fashion. Hapana, utumie kama huduma. Hata Yesu alisema huko nje wananisema mimi ni nani? Let the people speak about you. Amen. Lakini kwenye hii ishara na miujiza, hii ni sehemu yetu mwanangu, ni sehemu yetu. Acha yale mambo sijui mtu unachukua information za mtu huko, alafu unapitishana huku mnadanganyana, utakufa mapema. Utakufa mapema. Alafu hela huwa hazitoshi. Hela huwa haifanya nini? Haitoshi. Utaua na kuridhika ndio faida nini? Kubwa. Hela huwa haitoshi. Ninaomba Mungu akapate kwenda kuwabarikia. Sasa uangalie huu wito, elewa wito wako Mungu aliyokuitia, alafu simama vizuri katika maandiko ya Mwenyezi Mungu na Mungu atakubariki. Na ninaamini Mungu atakwenda kufanyia mambo makubwa mno. Sasa nikikaribia kufikia mwisho, kwa sababu najua kuna walimu na ninapenda muweze kubarikiwa, na ningeomba kabisa hawa walimu mwasikilize vizuri kabisa, kwa sababu experience ina nguvu ya kukuchomoa sehemu na kukupeleka nini sehemu. Vijana wana nguvu, lakini wazee wanamjua yeye. Ninawapenda vijana kwa sababu wana nini? Wana nguvu. Lakini ninawapenda wazee kwa sababu nini? Wanamjua yeye. Wazee kama hawa hawana hiyo no. Anasema tu ubarikiwe na ngoma inapigwa. Kwa sababu Mungu anaangalia ile nini? Experience. Experience. Wazee kama hao hawana haja ya kwenda sehemu alafu ku seek information. No. Inakuja yenyewe. Sasa unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, na Mungu atakusaidia. Lakini nilichokuwa kazania ni nini? Kwenye hizi nani, hizi karama tisa, lazima zote uzibebe. Zote lazima uwe nazo. Zote, ila moja inakuwa kubwa kuliko nini? Nyingine. Yaani one inakuwa on top of the other. Moja inakuwa juu ya nyingine. Ngoja nikupe mfano. Hebu njoo kijana. Njoo, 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 njoo hapa. Nitumie mfano. Unamwona huyu anapokuwa peke yake hapa amesimama. Sijui umenielewa? Akiwa peke yake hivi, Roho wa Mungu yuko juu nini? Juu yake. Na mgawaji wa hizo karama ni Roho nani? Mtakatifu. Ina maana zote zipo. Unaona? Ila moja ndio itakuwa juu kuliko nini? Nyingine. Hapo ukimgusa utakuta ananena kwa lugha. Umenielewa bwana? Na anaweza akawekea mgonjwa mkono akafanya nini? Akapona. Unaona bwana? Akiwa na busara atakuwa anaongea vizuri, hawezi kutukana tukana ovyo. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo anapokuwa peke yake zote tisa nazo. Tukiwa pamoja wawili hivi ndio Mungu anagawa. Huyu anakuwa na tano, huyu na nne. Tukiwa wengi Mungu anamgawia kitu kila mmoja afanye kwa wakati wake. Sasa matatizo yanayotusumbua ni kwamba kama huyu atakuwa makini kuwa na mahusiano na Roho nani? Mtakatifu, akajichanganya kwenye vitu visivyostahili, vile vitu vinamnyima confidence.
Ndio maana kwa mtu yote ambaye anajichanganya changanya na mabinti nini, atahubiri mambo mengine yote, lakini hawezi kuhubiri amri 10 za Mungu, maana zinampiga. Sijui unanielewa hapo? Hata kama mfano pengine atakuwa pengine ametapeli watu hela kule, anaweza akahubiri vyote, lakini hawezi kuhubiri kuhusu uaminifu. Umeelewa hapo? Kwa sababu ile itafanya nini? Itamsumbua. Kwa hizi karama 9 lazima huyu zionekane. Yaani hapo tunataka zionekane. Na mimi naambia mitume, pamoja na yote, kama Mungu atawajalia mkatembea na neno la maarifa, mkatembea na neno la nini? La maarifa na uponyaji, huku tutapata maokoto mengi sana. Sijui unanielewa? Maokoto mengi sana. Sasa wazee kama hao, kuna karama ya unabii na kuna ofisi ya nabii. Ofisi ya nabii wala haihitaji kutetemeka namna hii. Ni message zinashuka zenyewe tu, anachukulia zinakuwa. Na kuna karama ya nini? Ya unabii, ambazo hizo zinafanya kazi ndani ya kanisa. Ni vitu vingi. Niliongea na viongozi wenu hapa nikasema kwamba wazee wapo watawafundisha, lakini mimi kwa sababu niko sina sehemu, mniite siku yote tukutane kwenye fellowship. Lazima mkae muwe na akili ya kuweza kujua. Hamwezi kuwazidi waganga wa kienyeji hivi mpambane na vitabu hivi vya ajabu vya uchawi kwa maneno ya hadisi na mbwembwe mbwembwe tu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiendi vile. Kama unataka tushike ngome za shetani zote, hizi karama 9 zote tuziweke kwenye manifestation. Kuna siku moja nilikuwa natoka Malawi, subiri namalizia. Malawi. Nafika Kasumulu boda pale Kyela, nikakuta jamaa mmoja, mganga mmoja ametoka Pemba huko, anawaendesha puta na kuambia wale watu kila sehemu wanashindwa kujieleza hivi hivi na hivi, alafu analikashifu ile jina la Mungu wa Samson. Mimi nilipovuka nikamwambia yule mwenzangu, bwana usiniite baba fulani hapa, hebu tuingie kimya kimya. Nikamwambia we muongo, we muongo nini? Muongo nini? Muongo nini? Nikamwambia we muongo, hujui chochote, nitakuchambua sasa hivi. Kama unaelewa nielewe, nielewe. Sasa mimi alidhani mimi ni Mkristo wa dini, hakujua mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi nataka wewe uwe mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Basi alipopiga nikampa mkono, zungumza, hamna lolote, watu wamejazana. Sasa unafahamu na Wanyakyusa wanasema oh, ndaga ndaga. Yaani kama alikuwa analemewa ushabiki ule, unakumbuka mambo ya miazara ile. Umeona? Ndio baadaye nikamwambia mke wako yuko wapi? Mke wake akaja pale. Nikamwambia mke wako ni shahidi, wewe hapo ulipo ni Hamisi, huwezi mama yana tusaidie dawa. Nikamwambia ngoma imeshinda. Sema amina. Unalipua. Sasa lazima muwe na nguvu. Sio mnabaki tu wakati unapiga hewa tu mapepo. Unayapiga mapepo kwa ujuzi upi? Tunataka kitu kimoja kama huyo amesimama hapa. Hebu njoo dada yangu na miwani yako, nimekuona pale. Amen. Na wewe uliyeshika hivi njoo hapa. Amen. Hao wote hapa. Umeona? Sasa mfano huyo mimi nimemchukua tu, huyo si unaona aliposimama hapa. Mimi nikitaka tu nimchangamshe kwa yale mambo yakawa ya kawaida, ya kawaida. Umesikia bwana? Tukija kwenye domestic issues za nyumbani kwake, huyu mama ni mpishi mzuri. Akikupikia chapati hutaiacha. Alafu ni mtu mmoja mcheshi, alafu ana kinyaa, hapendi harufu mbaya. Ananusa mpaka shuka yake akilala. Muulize kama unakosea hapo. Sijui unanielewa ninachosema hapo? Mungu awape neema. Nimekupa hapa ile, naona umefurahi sana tena. Umeona? Yaani nakupa mfano. Sasa huyu baada ya kugusa hapo tu, fikiria atakapotoka atawaza nini? Atamtafuta nabii. Nikizidisha sipati maokoto mimi. Nyinyi hamuelewi. Umenielewa? Sasa hivyo, yani nimekugusia mfano mdogo tu, sema amina. Sasa hapa nikimchukua huyu, nikimwangalia tu hapo sasa hapo hii ni ile the word of knowledge. Yaani sijajitetemesha, the word of knowledge. Lakini nitamnongoneza tu, alafu yeye atawaambia kama ndivyo au sivyo.
Wanataka majibu. Sasa tunabaki tu kelele tu. Baadaye unaambia tusaidie. Usaidie nini? Na nabii anafuatwa. Haijalishi kama unaishi Mapinga au wapi, watakufuata tu mwanangu. Lazima urudi kwenye wito ulioitiwa na kushika amri ngapi? 10. Ukiona huyu mwenzako na matatizo, weka naye pembeni, tafuta uso wa Mungu. Mungu aseme na wewe. Ondoka kwenye mabaraza wenye nini? Wenye mizaha. Alafu utaona kila kitu kinakwenda sawa. Mungu awabariki sana. Nimewapa mfano. Asante mwanangu. Yaani hiyo nimekupa tu mfano. Sema amina. Yaani neno la maarifa likiweko ndani lina uwezo wa kujua mambo mengi. Na hiyo Mungu amekupatia. Lakini neno la maarifa sasa linasaidiwa na wisdom. Karama ya kupambanua roho inakusaidia wewe sio kujua mashetani tu, ni kujua hata partner wako wa biashara. Two people, they cannot move together unless they are in agreement. Wewe unanichukua mimi tuwe na biashara moja ya duka, utapata hasara tu. Kuna mtu mmoja aliniachia gunia lake la nyanya pale, nimuuzie dakika 2. Mimi huku likaisha lote, kuja hasara. Maana mimi nakwambia ongeza naongeza tu mimi naongeza. Hiyo neema mimi sina. Mimi biashara sina, sema amina. Kwa nini tutagombana bure? Lakini kuna maeneo mimi ukikaa na mimi utafurahi. Sasa lazima ule, ndio maana biashara nyingi za local zinakwisha ovyo kwa sababu spirit zao sio nini? Sio moja. Hiyo karama sisi tunaitumia mpaka unajua the right partner kwenye business. Sio kwa sababu ananena kwa lugha. Ndio maana walokole wanaibiana ovyo tu. Mimi naomba mitume mwelewe hizi utendaji wa kazi wa karama, sio vitu vya hadisi hadisi, no. Unaelewa karama ambazo jinsi ambazo zinavyofanya kazi, na Bwana atakusaidia. Sasa mfano nizungumzie, kuna ndugu yangu hapo anasumbuliwa na hernia. Kitu kama hernia imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu, maumivu hapa sehemu ya chini. Hebu simama pale ulipo. Wewe ambaye unasumbuliwa, naomba usimame mara moja. Tunakwenda, huu ni mkutano wa mitume, sema amina. Amen. Unasumbuliwa kitu kama hernia upande wa chini ambayo kama nagusa hapa chini. Naomba usimame pale ulipo. Neema ya Bwana iweze kusaidia. Ni nafasi hiyo nakupa. Bwana asifiwe. Inuka mara moja. Ukipiga hatua zako tatu tu umerecover. Mimi sikuwekee mikono. Kwa sababu hilo tatizo ukienda kufanyiwa operation itakupa shida, itakupa shida. Visu vingi vinavyochanwa sio vizuri. Umenielewa bwana? Watakuja kuletea na vitu vingine vingi. Naomba usimame pale mara moja uje mbele hapo. Hiyo ni aina ya hernia imejificha ndani, na Mungu aweze kusaidia. Mungu aweze kusaidia. Naomba usimame uje mbele. Njoo mara moja. Kitu ambacho nataka kuzungumzia kwenye utumishi, simama tuangalie vile. Kitu ongea vile. Haijalishi imekusumbua muda gani baba? Miaka mingapi?
Miaka kama 7.
Miaka 7. Na hapo
Miaka kama 30.
miaka 30. Hivyo ni vitu vipo. Na mara nyingi unakuta wakifanya visu wakati unatokea. Lakini sisi tunataka tujue source. Kwa nini imekuwa ikisumbua? Sijui umenielewa bwana? Unaitwa nani? Apollo. Mungu akubariki sana. Na hapo Daniel, Mungu akubariki sana. Hata Apollo amesumbuliwa more than 30 years. Na hapa nani Daniel miaka 7. Si mchezo. Na hospitali zetu hizi operation zake za ajabu ajabu tu, na wakati mwingine kama miaka 30 ina maana amehangaika sana na dawa, amehangaika sana na kila kitu hivi. Lakini tuweze kujua ni nini ambacho, ila mimi nitamweleza Apollo afanye nini. Sema amina. Alafu kwa sababu watumishi wa Mungu wanatakiwa kuponywa ki VIP. Sasa wewe Maboya anaumwa hapa, alafu anaenda jangwani. Mimi si nimeua kanisa langu lote. Lazima Mungu aniponye ki VIP. Sasa hapo ndio naongea na Apollo ili apone. Sema amina.
Sasa tunakwenda kwenye reason, kwa sababu Mungu anawaheshimu watumishi wake. Wewe sio mtu eti wewe unaugua hapa alafu mji mzima wanaambiwa bwana mchungaji fulani yuko anaumwa, amekwenda. No, hakuna mtu anayeona, hakuna mtu anayeona akatoa jibu eti mitume. Kumbe nyinyi mitume debe tu. Tunatakiwa tuwe mitume. Tafuteni Mungu, tafuteni Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Pamoja baba amesema kwamba ni miaka 7 imemsumbua, lakini baba yangu umekuwa ukisumbuliwa na tumbo ila kawaida muda mrefu sana. Umesikia baba? Alafu Mungu alikupa neema kubwa sana ya fedha. Umenielewa bwana? Lakini baadaye zimekwenda pu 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 pu. Lakini leo hii Bwana anakwenda kuinua upya. Umenielewa? Atakwenda kufungulia milango mingi sana, and don't misuse money. Kwa sababu ya huwa ya kutoaga fedha, anaweza akakupa mfululizo ni sawa, nadhani zinaendeleaga. Huwa anatoaga miaka 7 ya kunenepa na miaka 7 ya kukonda ili unakwenda mbili. Huwa anatoa. Ndio anasema ewe mvivu mwendee chunu, hana akiba wala liwalo. Sisi tunasemaga tu ile andiko, usiangalie cha kesho. Lakini kesho ipi? Akupe tarehe. Sijui unanielewa? Lakini mimi ninachojua kwamba neema ya Bwana iko juu yako baba, na Bwana amekufungua kuanzia siku hii ya leo. Amen. Iko neema ambayo imesimama. Wazee kama hawa wanatakiwa tu kuponywa ki VIP. Sema amina. Sasa tukianza na ndugu yangu hapa Apollo kwanza. Amen. Oh yes, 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 Apollo. Amen. God bless you so much. God bless you so much. Baba. Hebu geuka hivi. Amen. Hebu ruka ruka namna hii. Finya finya, angalia. Tafuta. Ipo tena?
Hapana, hapana, hakuna kabisa.
Eh? Hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Sema amina. For 30 years. Finya kwa nguvu bwana. Amen. Haitaweza kurudi tena. Unamweleza ni nini la kufanya, alafu unamaliza. You deal with the source. Kwa sisi wakulima kuna yale ukiwa shambani, kuna yale majani wanaita ni sangali sangala. Usipong'oa yote inafanya nini? Inaota. Sasa ndio lazima sisi mitume tuende kwenye root cause. Ukienda kwenye root cause mtu anafunguka hapo hapo. Shikilia hilo na utaona neema kubwa sana juu yako. Umenielewa bwana? Acha niongee na mzee wangu, sema amina. Namnong'oneza tu. Maana sisi hatupendagi mambo ya usilawaji. Sema amina. Naona mitume wanaangalia hii ngoma hii. Nyinyi mnatakiwa mwanzie hapa tulipofikia sisi. Hapa tulipofikia sisi. Unafahamu miaka ile ya 90 ile kuanguka anguka ilikuwa ni kitu adimu sana. Ilipingwa sana, lakini siku hizi mtu asipoangusha watu anaona kama hajahudumu. Hajafanya nini? Hajahudumu, lakini hawajui sacrifice iliyofanyika mpaka hiyo elimu kukubalika. Hawajui. Mungu atusaidie. Amen. Baba, Mungu akubariki sana. Yupo mkono wako. Mguse mguu. Asante Mungu, nakushukuru kwa kumbariki mtumishi wako.